Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni yule yule tu mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja hapa mbele ya mikrofoni ya Holly Official. Tumekuja tena kwa kishindo ndugu zangu kabisa, nikiwaambia kama Holly Official iko hapa disponible, iko disponible 24 sur 24 heures kabisa, tuko hapa avec courage kabisa. Tumekuja tena kwa kishindo kabisa, tukiwapatia moja kwa moja habari zetu. Leo ni tariki 16 mwezi wa 12, naona ni vile kabisa, na hapa kabisa tukiwa kabisa chonjo kabisa, tukiwaambia kama Mungu anaweza yote, tukiwatakia kwanza mwaka mpya, mwaka mpya na mwenendo mapya, eh? Mwaka mpya na maisha mapya na mwenendo mapya, mm? Donc ni kusema kabisa tumekuwa hapa ili kwamba tupate kuwapatia moja kwa moja habari zetu, si ni vile ndugu zangu? Donc kule kote kwenye uko ae, eh? Na nikisalimia watu wote ambao wanatufuata kuma mitandao yetu yote, Holly Official, Holly Kivu, eh? Holly Kivu TV na Holly Pibe, nyie bote tunasema muko batoto ba moya, eh? Donc je bote tuko jamaa moya kabisa. Holly Official, Holly Kivu TV, sote kabisa ni chaîne moja kabisa ambayo inatia nguvu yake fasi moja ili kwamba upate kupata kabisa kichapo cha siku ya leo kabisa. Mimi ni yule yule tu Kolomboka kabisa, unasikia wewe mwenyewe kidumedume jinsi kinavyodumbwika, si vile? Donc nimekuambia ya kwamba tumeendelea kabisa ili kwamba tupate kukupatia mambo jinsi ilivyo. Uvira binendeka namna gani, eh? Tunaanza kukuuliza Uvira, unaona wewe binendeka namna gani? Eske M23 gisi binavyosemekana kabisa M23 unaona kama inaweza ikatoke katika maeneo ya Uvira kama vile Amerika imesema na kama vile imesemekana katika ulimwengu? Nikwambie majeshi wengi sana kabisa wamemwangika, Kongo itabombolewa. Hmm? Ni kusema Uvira, Bukavu, Goma, muchunge mwone ukombozi wa kimungu peke yake. Maombi ya watakatifu imeendelea kusikilikana kabisa. Mimi ni wako yule yule tu ambaye nimeendelea kukupa Uvira libération totale sur le plan politique et le plan diplomatie. Donc ni kusema libération diplomatique njo inaonekana inaanza kufanya kazi, maana Donald Trump ambaye ni president, big president, tunamwita big president wa Amerikano amesema ya kwamba ewane M23 toka katika eneo. Donc unaona hii ni kitu moya yenye watu wengi hawakuwa wanajua kama Amerika iko grande puissance, na signature yenye ilifanyika mbele ya grande puissance. Donc ni kusema grande puissance inapasha kuwa na kitu banaita neno ya mwisho, eh? Neno ya mwisho inapasha onekana kabisa. Donc ni kusema kama hakuna neno ya mwisho ku grande puissance, ni kusema ile sa haiko tena grande puissance parce que déjà itakuwa ni fake, eh? C'est ça, itakuwa ni fake déjà. Donc ni kusema grande puissance il faut inakuwa na neno ya kusema, njo kwa maana inaambia M23 kwa hii asubuhi, nyie bote gisi muliingia na njo vile mtoki hapa. Sasa inakuwa haya kuvale ba fake FARDC benye balitrahir population, inakuwa aibu kwa fake FARDC, ba faux FARDC benye baliingia bakarejoindre mouvement ya barebelles. Sasa hapa mimi nakwambia bananza yoyoma, bananza jiuliza tutapita wapi, paske justice itakuwa batu batafungiwa sanzige, donc batu batafungiwa justice ndolu baongeze maprison.
Mi nakwambia muongeze maprison paske batu batafungiwa. Mi nakwambia justice mondiale njo inashimama. Donc crime contre l'humanité, crime massacre ya mahali pote itashimama. Donc ni kusema kila mwenye alifanyaka kosa atachukua mzigo wake mwenyewe. Nilibambia kama gouvernement haiko ya kucheza nayo, parce que gouvernement haiko ya mtu, gouvernement ni shie population, abachezake na nation. Hawezi cheza na nation. Nation c'est la population. Donc ni kusema ukicheza na nation unalumia, unakufa mubaya, unayoyoma ndugu yangu. Et c'est pourquoi unaona batu mingi bananza kujiretirer. Ba mingi bananza kujiretirer mu dossier. Lawrence Kenyuka ameandika kwa saa hii hii ambayo tuko tumeongea na wewe, ameandika, amesema ya kwamba M23 inaanza kuretirer majeshi yake katika mji wa Uvira. Sasa hapa tunajiuliza, eske réellement ni kweli? Batu ya Uvira mtuambie kama ni kweli. Eske ni kweli kweli wamejiretirer wala ni ile masemi ya kinywani sio ya matendo? Shi tuko na besoin ya matendo, les actes. Il faut Kongo ibakie moya indivisible, haiwezi kugawanyika hata siku moya. Donc tuko tu Kongo uni. Kongo ya kidemokrasia. Wandugu wapendwa, gouvernement imesema ya kwamba bale bote wenye balikimbia kule Kalemi basirudie. Donc banapasha leta majeshi ya mpya ambayo kabisa ayo njo ita sécuriser ville ya Uvira. Majeshi ya mpya kabisa wao njo watasécuriser ville d'Uvira. Donc vitu biko wazi, ni vitu vyenye biko wazi kabisa, batasécuriser ville d'Uvira donc mu niveau moya ya yulu sana. Na hapa hakuna vya kusema oh. Hapa kila kitu kyote kitajibeba tu polepole. Donc ni kusema bakongomani mutie akili yenu fasi moya, sababu hii njo banakwambia kama fimbo ya mokolo eye kobeta, fimbo ya mokolo eye kopunguka. Bandugu yangu, haiko blague, haiko mzaa, bitu binayoyoma huku, mambo inabadilika, film inachange, karate inageuka kung fu, inageuka tai chi. Donc nikwambie kama hapa hakuna blague, bitu binakuwa bingine bingine hivi. Nikwambie kama Burundi ililapa inasema kama tu avance ya M23 inaendelea, donc ni kusema nabo banaanza pigana sasa nayo na M23 na wote mwenyeko nyuma ya M23. Njo vile President Ndayishimiye, Evariste Ndayishimiye, ule ni president suprême wa Burundi, ule kabisa iko premier homme burundais, alisema yeye ana haya na ana boga koma batu baneza signer, una signer accord, kisha après avoir kusigner accord nyie muna avance. Unaona kama ile ni kaoneo, ndio ule walisema. Mimi nasema vyenye walisema ndugu yangu, niko nasema vyenye vilisemeka. Donc hapa hakuna muza. Hii ni affaire ya mabele, eloko ya makasi, affaire ya mabele, hakuna blague, hakuna mza. Acha kwanza tusome watu benye balituandikia message, tuone watu benye banaendelea kutuandikia message hapa. Tusome message ya bandugu yangu, tusome message ya watu yote, tusikie eske banatuambia nini, banasema nini, Banasema nini, banatuambia nini? Alors hapa kabisa tunapashwa tu kuongea vizuri sana, tuyue ni kitu gani ambayo inaenda kufanyika sasa. Tuone batu balituandikia ku Holy Kivu TV. Tunaenda kuona batu benye balituandikia ku Holy Kivu TV, tubasome benye baliandika, tusome maandishi yao. Tunakuwa na nani hapa? Tuone kwanza nani wa kwanza mwenye tuko naye kabisa, na tupate Tubasome kabisa na ni kitu ya maana sana. Tunasalimia watu wote ya Lubumbashi. Ni sawa kabisa. Furaha Christine. Furaha Christine, tunakusalimia mahali pote unapokuwa, tukikutoleshea chapeau na kuambia coup de chapeau kabisa. Furaha Christine anaandika anasema wazalendo wajiunge na nyoka maana italuma. Unaona aseme wazalendo wajiunge. Angelique Keza anacheka. Anasema mimi nacheka mimi. Rosette Line anasema General Yakutumba na yeye alikula makuta ya M23. Kweli? Vraiment niko déçu. Oh, okay. Misi yue na sina preuve ya General Amuli Yakutumba kama alikula, sina preuve. Sina hayo kabisa. Sina preuve. Ni kusema kabisa mambo inaendelea kuyoyoma kabisa vizuri sana wa ndugu zangu. Mtu wote mwenye alikula atapata tu cha mtema kuni, mbakule tu mwenye kukula akule na cha mtema kuni kitapatikana tu. Bisengimana Ezekiel anaandika anasema Kaga ni kama ni molodi. Je ne sais pas comment. Kama Kongo haija bakuta Kagame hawezi kubali. Ah, okay. Ndio vile anasema naye ule mwingine ni Musolo ya Nzambe. Ah, Musolo ya Nzambe siku mingi wani. Eh? Nakusalimia ndugu yangu Musolo ya Nzambe kwenye uko siku true, siku mingi sana ndugu yangu, sikusikie kabisa mbele ya mtandao, siku mingi kabisa Musolo ya Nzambe. Anasema usikue unasema bongo juu watu wengi wanakufuataka. Ndiyo kabisa, sina haja ya kusema bongo na sina haja ya kuwadanganya wandugu wapendwa. Hivi ni vitu vyenye vilifanyika na vitu vyenye vilisemeka na vitu ambavyo viko kwenye mitandao yote kwa muda huu, alafu hatujajua ukweli. Ndio tunataka batu ya Uvira mtuambie réalité, eske hawa wana biko na jiretirer wala ae, comme ça tupane na shie mambo ya mzuri. Mais Donald Trump yeye alisema kama anataka kwamba bote batoke, kila mtu atoke. Na hapa tunashukuru sana ikiwa banaweza kutia en œuvre hii maneno ya Donald Trump inaweza kuwa mzuri. Mais kwa muda huu tuko tunakwambia déploiement militaire ya bajama iko mingi sana mu niveau mbalimbali, na hapa kabisa coup de frappe mungoe mtaona, ndio maana ya ile mungoe mutaona kya mtemakuni. Donc ni kusema hapa ni coup de frappe, kama una louper unapata ya mulichafu. Ni kusema ba M23 kama mukilouper munapata ya mumachafu. Hapa niko nasema AFC M23 kabisa, tuko tunasema kama mukilouper munapata cha mtema kuni. Niliwaambia kama vitu yote ni kwenda polepole bayama, eh? Ni vitu yote ni kwenda polepole. Hapa ni kwenye Holly Official, Holly Official. Huyu ni Kolomboka mwenyekiti mwenyewe. Donc retour njo match. Retour njo match ndugu yangu, hapa mimi nakwambia kabisa bonne nouvelle, bonne nouvelle kabisa, na nikiwatakia bonne année, ni vile eh? Kila mtu kabisa apate bonne année yake kwa siku ya leo, na tutakula bonne année kabisa mzuri sana, mzuri sana kabisa eh. Ni Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, bila kukusahau kabisa, nimeendelea kukupatia moja kwa moja habari zetu kabisa, nikikusalimia we ambaye unakuwa Amerike, unakuwa Oasis, unakuwa Yugoslavie, unakuwa hata kule mahali pengi kabisa, hata ukiwa Canada. We mwenye uko Canada, habari yako ndugu yangu? Canada kule vinasemekana namna gani? Umelaamka vizuri? Na hapa nimemsalimia ndugu yetu Innocent. Innocent, mimi nakusalimia ndugu Innocent kule kwenye uko kabisa Amerika, na nikikutakia bonne année.
Ninasalimia wanamemba wote wa Good Samaritan, eh? Good Samaritan kabisa, ninawasalimu nyote nikiwaambia ya kwamba kabisa tunapambazuka na Yesu, tunapambazuka na Jésus kabisa, hakuna noma hapa kwenye Holly Official. Tunaendelea kabisa kuwapatia moja kwa moja kabisa. Shie bote turudie na mikono yulu kabisa, tupige mikono yetu sababu amani itaonekana. Naanza sikia manyunyi ya amani Mkongo. Naanza sikia manyunyi ya amani inaanza nuka, inaanza onekana, yani manyunyi ya amani inaanza onekana Mukongo yetu, Kongo eloko ya makasi, eh? Donc kunaanza kuonekana kitu wanaita manyunyi, manyunyi inaanza kuonekana hapa kabisa kwenye Kongo eloko ya makasi kabisa. Tunasema asante sana wandugu zote wote ambao mmekuwa pamoja na Kolomboka. Basi kitu utafanya, ponda subscribe yako, partage hii audio, partage hii video mahali pote kwenye uko, uipartage kwa kila mtu kabisa, muma groupe différent, partage, tuko wote pamoja. Ku Holly Official kila kitu kiko mupya. Donc ku Holly Official sai kila kitu kyote kiko en œuvre, kiko mupya, make mubichi. Kila kitu kiko mubichi hapa ku Holly Official. Na ukitaka kupata ma information za bien, wende ku Holly Pibe, wende ku Holly Kivu TV na ukuya hapa ku Holly Official. Pale kabisa unapata vitu vyote vya mpya. Na ukitaka kutuandikia message yako tutaipokea 24 sur 24. Donc tuko hapa kabisa ili kwamba tukupatie enchaînement ya bitu, eh? Twende kule tukupe, kuyo huku tukupe, kwende kule tukupe. Donc ni kusema tukupatie information ya mzuri partout dans le monde, munapata kabisa. Mimi ni wenu ule ule tu mnayemjua Kolomboka, eh? Ah, batu ya Bukavu tunasema pole sana na mvula. Tumesikia kama mvua kunanyesha Bukavu, lakini musikale pembeni ya makanevu na magawa ewane, musidode juu mina ya Bukavu kabisa inakuwaka ni mvula na kudoda. Mvula na kudoda beke ile kabisa utishezoea, tushajua kama beke ni mvula kudoda, mvula kudoda. Donc ni kusema mujikaze kabisa, musije mukaende na mai, ni vile bandugu yangu. Kabisa nyinyi ni mbichi mbichi kabisa. Ni Kolomboka mwenyekiti mwenyewe ambaye kabisa nimeendelea kukupatia moja kwa moja habari zetu za mzuri sana. Watu wa Lubumbashi biko ae, Batu ya Lubumbashi muko bien kule kwenye muko, eh, mumekuwa namna gani mahali pote ambapo mnapokuwa watu wa Lubumbashi, eh? Napenda sana Lubumbashi mie bwana. Napenda Lubu. Mi napenda Lubu ya danger kule kabisa, bitu yote inakuwa butamu sana kule, kunakuwaka nini makayabo ya bien kule Lubumbashi kabisa. Tunawasalimia watu wote wa Mapale huko ni Lugushwa, eh? Batu yote ya Mapale ngambo za Lugushwa tunabasalimia tukibambia vraiment courage, courage kabisa, na tunaendelea kuwapenda kabisa. Batu yote ya Kamituga, Kamituga kule nako tunawasalimia Mwenga, Kamituga, Walungu, nyie bote tunabasalimilia limoya nyie bote. Tukisema kabisa hapa tunamwona ndugu yetu Nzela. Nzela kabisa tunakusalimia kote kwenye uko kabisa, na tukisalimia batu yote ya pale ku banaita ku projet, tunawasalimia nyie bote batu ya Makalanga, kule kote tunawasalimia. Huku ni Lugushwa, tunaenda pale ngambo ya Kakemenge tukisalimia batu yote ya Kakemenge, ba Kristu yote ya kanisa ya Senka Kakemenge tunawasalimia kabisa, kanisa yote ya Senka Kakemenge kabisa, tunasema amjambo kwenu, meme CEPAC Kakemenge, nyie wote tunabasalimia.
Na tunasema tu kwamba wewe Mkongomani, hakuna kitu kenye unahitaji, tunakuhitaji yako isipokuwa kuomba Mungu juu maombi yetu inaenda sikilikana, amani inaenda rudia Mkongo ya amani nyiko totale. Donc ni kusema Amerike na wengine wote Mungu anawagusa kukinywa chao ili kwamba wawe silaha kubwa ya kuturudishia amani ndani ya nchi yetu. Ni kusema ya kwamba ndugu yangu, vitu vinakuwa mbaya sana, vitu vinayoyoma kabisa hapa, hakuna tena black. Donc Donald Trump amelapa, anasema no, hakuna mtu mwenye shaka zarau constitution américaine. Juu Amerique iko grande puissance, eh? Iko grande puissance mondiale Amerique, c'est-à-dire que ayo njo inashimama sasa mubitu yayo, donc ayo inashimama sasa mubutamu yake, inasema ye bwane, hakuna kitu kingine kama munapinga, manake hapa sasa mutapata fimbo ya mokolo. Mi nakwambia watu wanaanza jiretirer bo peke. Eske Uvira muko munaviona wala amuvione? Mutupatie habari na kila mtu mwenye alifanya kosa ha? Tunawapatia tangazo, wanze jificha chini ya budongo juu fimbo ya mokolo inakufikia. Mungu anatembea polepole, mesdames et messieurs. Muponde subscribe kwa wingi wane, eh? Muponde subscribe kwa wingi sana, na mimi niko hapa ili kwamba nipate kuwapatia moja kwa moja habari zetu, na muwe na amani ya Kristo na mwaka.